Karibu kwenye channel yangu. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kupika au kukausha mihogo kutumia oven. Kwa hiyo hakikisha umemenya mihogo vizuri, umeiosha vizuri na iwe mibichi, sio imekauka. Mimi mihogo yangu kidogo imekuwa mikavu, kwa hivyo haijaweza kutoka vizuri, lakini tutaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo jitahidi kukwangua. Unaweza kutumia hiko kidude ukakata size au shape yoyote unayoitaka wewe. Kuna hizo ndogo ndogo, kuna zile kubwa za chuma, kuna zile ambazo una slice tu unashika huku na huku na hivyo. Kwa wewe mwenyewe unachagua unataka style ipi, lakini hakikisha mihogo iwe ni ile ambayo haijakauka, ile ambayo ni meupe ina maji mengi. Hiyo ndio itafanya yani hata kwenye ukaukaji wake utakauka mihogo ikiwa imekauka vizuri, ina crispy, yani itakuwa tu ni kama crisps za kupika na mafuta. Na hii wanasema ni very healthy kwa wale ambao labda hawataki kula vitu vyenye mafuta. So hiyo ni baking tray na hizi ni baking paper. Kwa hiyo hakikisha una baking tray na baking paper, unafungua unaweka. Hii baking paper inasaidia kwamba hiyo baking tray inakuwa haiungui, kwa sababu yani hizi hapa zinashika, zinaweza kuunguza, lakini ukiweka hii baking paper unakuwa uko salama kabisa, vitu vyako vinakuwa haviungui wala hiyo baking tray inakuwa haikamati weusi. Kwa hiyo utapanga kama hapo ninavyopanga za kwangu. Hakikisha kwamba hazigusani na unapanga yani moja moja bila kujali idadi, na kama itatokea labda utaweka nyingi, hakikisha kwamba yani unazigeuza mara kwa mara, lakini mimi nashauri kwamba upange yani ile layer moja. Pia hizi crisps hizi hata sio hata ukikata mkato huo, lakini unaweza kukata zile za chenga chenga zile. So tunawasha oven. Video ya jinsi ya kuwasha oven ipo, naiweka pia kwenye description. Kwa hiyo kama una oven lako la gesi hujui jinsi ya kuwasha, unaweza kutazama pale. Sasa mimi nikawasha jiko langu, kisha nikaweka, na nilianza kuwasha, yani sio nilianza, niliwasha tu upande wa chini, sikutaka kuwasha juu na chini, nilitaka kuwasha tu kwa chini ili iende ikiiva taratibu. Sasa hapo kwenye muda inategemea na wewe mwenyewe muda wako ni kiasi gani ambao unaweza kukaa kusubiri, au unataka iive kabisa, au iwe ngumu, au iwe crispy ile kacha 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 wakati unatafuna. Kwa mimi nikawa muda wote nachungulia, yani sikutaka ziive sana, nikafunga oven. Baada ya dakika kama 5 hivi nikafungua tena, nikakuta zimeshaanza kuiva, lakini bado ni laini. Kumbuka kwamba mimi hii mihogo yangu ilikuwa kidogo imekauka, maana nilinunua siku 2-3 kabla. Kwa hiyo baada ya mihogo ikawa imeiva, crisps zikawa zimeiva. Hizi crisps ni nzuri kama ukikata zikatoka nyembamba, alafu mihogo iwe mibichi kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa hiyo hizi zinaweza kuwa healthy snacks kwa wale ambao wanapenda kutafuna tafuna, lakini pia hizi unaweza ukazitwanga hapo zilipo, kisha ukazichekecha ukapata unga wa muhogo ambao unakuwa yani ni rahisi, labda unampikia mtoto sawa, unausaga tu, yani hakikisha kwamba yani hauweki huo weusi wa kuungua. Mimi kidogo nilizisahau. Kwa hiyo unaweza kumpikia mtoto unga kama uji akanywa kwenye uji, yani kwamba yani ukitaka kumpikia unachemsha tu maji ya moto, unakoroga kidogo, unampa na sukari, anamkorogea au anakunywa. Kwa hiyo unakuwa tayari kwa kupika. So asante kwa kutazama mpaka mwisho. Kama bado huja subscribe, make sure una subscribe. Tukutane video nyingine.